Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Sinza jijini Dar es Salaam pamoja na madereva mbalimbali wa vyombo vya moto wamelalamikia barabara ya Sinza Makaburini ambayo imeharibika kwa kuwa na mashimo makubwa licha ya kwamba barabara hiyo ilijengwa hivi karibuni. Wakizungumza na Kurasa leo, wamesema ni wakati sasa kwa serikali kuwasimamia wakandarasi wanaojenga barabara hizo ili waweze kuzijenga kwa kiwango kinachokubalika ili kuepuka tatizo la kuharibika muda mfupi baada ya kujengwa.
Kwa mtazamo wangu mimi, hii barabara sio nzuri, kwa sababu kile kilitengenezwa ikifanyiwa marekebisho haichukui hata miezi miwili, mashimo yanatokea. Inaonekana hii barabara inatengenezwa kwa kiwango cha chini sana.
Sasa unashauri nini kifanyike?
Ninachoshauri serikali izingatie, wanapoweka mkandarasi wawe wanamfuatilia, sio wanaweka mkandarasi tu kwa kumuona kwamba ni mkandarasi alafu wao wenyewe wanakaa maofisini, mwisho wa siku wanakabidhiwa kitu ambacho hakina kiwango.
Kubwa bwana, barabara sio nzuri kama hiyo unavyoona hii barabara, yaani uko mbele na mashimo kibao, ajali kila siku zinazidi kutokea.
Na kutokana na kwamba wewe upo kijiweni hapa, huwa unashuhudia ajali ngapi kwa siku?
Kwa siku yani hapa, yani kwa siku tunavyoona ajali zinazotokea hapa, sana sana sisi barabara tunakanyaga, tunagongwa sana, magari yanaanguka hapo.
Ya, barabara mbovu, ajali nyingi kwanza zinatokea hapo, matokeo kibao na nani, mapikipiki zote zinaharibika kwa ajili ya barabara mbovu.
Sasa ushauri wako ni nini?
Barabara zitengenezwe.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa soko la Shekilango jijini Dar es Salaam Bwana David Mrisho amesema ujenzi wa soko jipya kwa ajili ya wafanyabiashara wa mboga mboga katika eneo hilo unatarajiwa kumalizika rasmi mwishoni mwa mwezi wa 11, tofauti na taarifa zilizotolewa hapo awali kwamba ujenzi huo ungekamilika mwezi huu. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti huyo wa soko la Shekilango ameelezea pia sababu zilizosababisha kuchelewa kumalizika kwa ujenzi huo kuwa ni pamoja na mkandarasi kuchelewa kulipwa fedha zake kwa wakati kwa ajili ya kukamilisha manunuzi ya vifaa vya ujenzi.
Changamoto kubwa ambayo imetokea mpaka sasa hivi unaona ujenzi umechelewa ni swala lazima la mkandarasi ambaye alikuwa anajenga hapa. Mkandarasi alikuwa anajenga hili jengo alichelewa kidogo kupata ile uwezeshwaji wa fedha kutoka halmashauri. Lakini kwa sasa ameshapewa hizo fedha na tayari ameshapata hiyo hela, kwa hiyo yuko kwenye utaratibu wa kumalizia jengo hili.
Labda mpaka ujenzi huu kukamilika ni kiasi gani kinatarajiwa kutumika?
Kiasi ambacho kinatarajiwa kutumika mpaka sasa na kwa ujumla ni kwamba tunatumia kama shilingi milioni 50.
Nini ujumbe wako kwa wafanyabiashara wale wa mboga mboga ambao watatumia eneo hili?
Ujumbe wangu kwa wafanyabiashara, nafahamu wamekaa kipindi kirefu wakiwa nje ya eneo lao. Nashukuru kwa uvumilivu wao, lakini kwa sasa wako karibu, sasa watarudi kwenye eneo lao. Kwa hiyo wawe na tumaini kwamba muda wote watarudi kwenye eneo lao la biashara na waendelee kufanya biashara zao kwa ustawi wa familia zao na taifa kwa ujumla.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wanawake wafanyabiashara katika maeneo ya mipakani hapa nchini wameiomba serikali kuwapa elimu ambayo itawasaidia kufahamu baadhi ya sheria zilizopo katika mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kusafirisha bidhaa zao. Mwenyekiti wa wafanyabiashara wanawake Tanzania Bi Beatrice Kimambo ametoa ombi hilo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo ya namna ya kuingiza masuala ya jinsia katika biashara kwa wanawake ambao ni wafanyabiashara wa mipakani, mafunzo ambayo yameandaliwa na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP.
Vikwazo vya mipakani. Vikwazo vya mipakani, tukiingia labda katika mazao na lishe. Kwanza tulikuwa na TFB, tulikuwa na TFDA ambao kwa sasa hivi vilikuwa haviko mpakani. Sasa hivi viko. Na zamani tulikuwa tunawatafuta, tulikuwa hatuwapati, vikwazo vilikuwa ni vingi. Lakini kwa elimu hii na ushirikiano viko sasa hivi mpakani. Na lingine pia tunaloomba pia lifanyike mipakani, kuwe na dawati la jinsia ili mwanamke apate mahali pa kukimbilia na mahali pa kusemea.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuburudika na kuelimika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.